Na the reason niliita huyu mtoto wangu Uhuru, nilikuwa nimepitia mashida mingi sana. Wakati nilikuwa pregnant, baba yake alinitoroka. So nilipitia mambo magumu sana, hata wakati nilikuwa naenda maternity, sikuwa na pesa ya maternity. Nilienda huko na nikajifungua free. That's why niliita huyu mtoto Uhuru.
Kulikuwa usiku.
Kulikuwa usiku.
Mom, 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 Daddy. Mom.
Kiongozi. Badilika. Uhuru, angalia hapa. Sasa
Shalom. Clarity.
Sasa simu yako inaitishwa. Simu ya general.
Makachapati. Yes.
Kanaweza. Ngithoni utafutie kitu nasema.
Hmm?
Kama jina yake hivi.
Sema jina yako. Ba, sasa yuko na picha.
Smart.
Uko na picha sasa.
Tuchukue hata sisi cups.
Utaniweka kwa hii TV. Wait a minute.
Ngoja. Ndanyita nĩ ũndũ ũhoro ũcio nĩtikahore kupata hiyo kidole sio rahisi.
Ah.
Githui. Sawa.
Ile kwani umetoka pia sita. Hmm?
Everybody be ready now.
Tunaandikia warrant. Kelele ina 10 decibel. Yeah.
Haya.
Hapo inaambia
Mama.
Kwa hivi. Kesho ya chai tafadhali usishughulike kuipiga. Hakuna kitu Uhuru amengoja kama.
Leta tuone kama imekuwa.
Moto.
Sasa ulikuwa kupata picha safi.
Ya kunywa na chai. Kula. Na the reason niliita huyu mtoto wangu Uhuru, nilikuwa nimepitia mashida mingi sana. Wakati nilikuwa pregnant, baba yake alinitoroka. So nilipitia mambo magumu sana, hata wakati nilikuwa naenda maternity, sikuwa na pesa ya maternity. Nilienda huko na nikajifungua free. That's why niliita huyu mtoto Uhuru. Nilimuita Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu nilipitia mambo magumu. Wakati nilifika time ya kuenda maternity, sikuwa na pesa za hospitali. So nilienda huko na nikajifungua free, sikuweza kuitishwa pesa yoyote. So hapo hapo sasa nikamuita hiyo majina yake yote, Uhuru Muigai Kenyatta. Watu walikuwa tu wanacheka tu, wananichekelea, wananiuliza kwa nini nimemuita hiyo majina Uhuru Muigai Kenyatta. Nikamwambia mimi nimeona venye amekuwa akifanya maneno yake, hospitali ni free. Na zile challenges alikuwa anapitia hata wakati alikuwa anatafuta kiti, lakini aliweza kushindana. Kama sasa mimi sikuangi na job permanent, but mi naitiangwa job za club, naenda kufanya huko kama waiter na hata kwa mahoteli. But for now since mambo ya corona ianza imekuwa ngumu sana. Tumekuwa tukiface mambo mingi sana, hata sometimes unakosa kitu ya kupatia hata huyu mtoto. Hata mavazi imekuwa ni problem, chakula ni shida. So tunaishi kimiujiza tu. Mbeleni ningepata thao, but for now inakuwa hata 200 unapata tu chakula hiyo siku. Na si ati napata job, sina job. But sasa saa hii venye tunaishi sasa ni kupigia mabeste, namwambia nikopeshe 200 ama nisaidie 200 juu watoto wanalala njaa. Wengine wanakusikiza, wengine hawakusaidii. Saizi maisha ya Uhuru sio mzuri sana. Juu saa ingine hapati zile vitu anataka kama maziwa, chakula, imekuwa ni shida. Ni kubahatisha tu. Saa zingine huwa tunalala njaa, ama hata nikipata kitu kidogo Uhuru anakula, sisi tunakaa. Kwa sababu yeye hawezi vumilia, ni mtoto understand kama hakuna ama iko. Yeah. Kwa sababu nimemuita jina yake, ningependa akuje amsalimie.
Nataka just a minute. Sababu nimeita huyu mtoto.